Je, nchi zinazofaidika na biashara ya utumwa zinapaswa kulipa fidia? Hili ni swali zito linalotikisa mjadala wa kimataifa baada ya Umoja wa Mataifa kupitisha azimio linalotangaza utumwa kuwa uhalifu mkubwa zaidi dhidi ya ubinadamu. Azimio hilo lililowasilishwa na Rais wa Ghana John Mahama na kuungwa mkono na Umoja wa Afrika pia linataka kurejeshwa kwa haraka zile mali za kitamaduni zilizochukuliwa wakati wa ukoloni na lilipitishwa kwa kura 123 huku Marekani, Israeli na Argentina zikiupinga. Uingereza na mataifa ya bara Ulaya waliofaidi zaidi na utumwa walisusia. Lakini swali kubwa linaanza hapa: fidia ya utumwa ni nini haswa? Kati ya karne ya 15 hadi 19, takriban Waafrika milioni 12 hadi 15 walitekwa na kupelekwa Marekani kama watumwa, wakifanya kazi chini ya ukoloni wa mataifa ya Ulaya. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 2 walifariki wakiwa safarini kwenye meli za utumwa, na athari zake bado zinaonekana hadi leo. Ubaguzi wa rangi, umaskini na pengo la kiuchumi vina mizizi yake katika historia hiyo ya utumwa. Ndiyo maana nchi za Afrika na Caribbean zinadai fidia, sio tu pesa, bali haki, elimu na uwekezaji kwa vizazi vilivyoathiriwa. Kuna mfano mmoja mkubwa. Ujerumani imelipa zaidi ya dola bilioni 80 kwa waathirika wa mauaji ya ile Holocaust tangu mwaka 1952. Hata hivyo, hakuna nchi ambayo imewahi kulipa fidia ya moja kwa moja ya utumwa kwa Waafrika. Baadhi ya mataifa kama vile Uholanzi yameomba msamaha, lakini yamekataa katakata kulipa fidia ya moja kwa moja na badala yake wameanzisha mifuko ya kijamii. Na hapa ndipo ule mjadala unakuwa mkubwa zaidi. Nani anayepaswa kulipa fidia? Serikali, kampuni au taasisi zilizonufaika? Na ni kiasi gani? Tafiti zinaonyesha madai yanaweza kufikia hadi trilioni 33 au hata trilioni 107 za dola. Lakini wataalamu wa sheria wanasema utekelezaji wake ni changamoto kubwa sana, hasa kutokana na muda mrefu uliopita, miaka mingi. Hata hivyo, hatua ya Umoja wa Mataifa imeipa hoja hii uzito wa kisiasa. Kwa mara ya kwanza kabisa, dunia inazungumza kwa uwazi kuhusu si tu historia ya utumwa, bali gharama zake hadi leo. Na kwa kifupi, hakuna anayeweza kubadilisha yaliyopita. Sasa unadhani nchi zilizofaidika na utumwa zinapaswa kulipa fidia au historia itabaki kama somo tu? Tupe maoni yako hapo chini.